Prayer. Prayer. Na mtaniruhusu siku ya leo nikaweze kuhubiri, sitafunza. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Let us read from the scripture of Thessalonians chapter number 5 verse 16 to 18. Thessalonians 5:16 to 18. Naomba mtu akatusomee kwa Kiswahili ni Wathesalonike. Hiyo ni first
Amen. Sura
chapter 5
and verse.
verse 16.
Amen. Mstari wa 16 inasema furahini siku zote. Okay, hiyo ni 16.
Yes, endelea mpaka 18.
Ombeni bila kukoma. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Heavenly Father, we thank you because of this moment. We give you all the praise for the fact that, Lord, you have taken us. Thank you because of your love. Thank you because of your grace upon our lives. As I'm going to minister, oh God, may you reveal yourself. May you, oh God, intervene yourself, because there is none who is like you. In Jesus' name, I do believe as I pray. Amen. Praise the living God. The Bible says, rejoice always, pray continually, give thanks in the all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Somebody say amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba furahini kila wakati na ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kila jambo linalofanyika lafanyika kwa wema wa Mungu. Kwa kila jambo linalofanyika lafanyika kwa uzuri wa Mungu. Haleluya. Ninataka kuwatia moyo, kuwatia changamoto asubuhi ya leo ya kwamba unapoomba Mungu kwa kila jambo, kwa kila hali, Bwana Yesu asifiwe sana, naye atafanya nini? Atakusikia. Praise the living God. Though there is story katika Biblia ambayo huwa inanifurahisha sana. Miraculously, like the case of Paul and Silas while in prison. Praise the living God. They had nothing to do. Hawakuweza kupigia marafiki wao simu. Hawakuweza kuwasiliana na watu wengine katika mambo ya kiulimwengu. Lakini jambo ambalo linanifurahisha ni kwamba walipoona ya kwamba wamewekwa katika gereza, wakasema ya kwamba tunapomwita huyu Mungu tunayemtumikia, naye atafanya nini? Atatusaidia. Haleluya. Ninataka nikutie changamoto asubuhi ya leo ama mchana huu ya kwamba haijalishi ni mambo mangapi ambayo unapitia, haijalishi ni situation gani ambayo imekupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba furahini kila wakati, maana kila jambo linalofanyika linafanyika kwa wema wa Mungu. Haleluya. Ninataka nikutie changamoto mchana huu ya kwamba maandiko yanaendelea yakisema ya kwamba unapomuomba, Bwana Yesu asifiwe sana, unapomuomba huyu Mungu naye atafanya nini? Atasikia. Haleluya. Let us read the next scripture. John, 1 John chapter 5 verse 14. Sorry. Before that, let us read Philippians 4 verse 6 to 7. Philippians
Amen.
Yes.
Wafilipi 4 mstari wa 6 inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. 7. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Hebu rudia kidogo. One by one.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba msijishughulishe na mambo yeyote, maana katika kusali na kuomba Mungu atawafanya nini? Atawashughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaona ya kwamba katika maisha ya binadamu unasema ya kwamba oh, sijui rent nitalipa nini, school fees nitalipa nini, sijui maji sijalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba usijishughulishe na mambo ya kesho, maana Biblia inasema ya kwamba yenyewe yatafanya nini? Yatajishughulikia. Hallelujah. So it is my advice that this morning, when you pray to God, God will intervene into your life. When you pray to God, God will solve your problems. When you pray to God, God will make everything to be possible. Biblia inasema ya kwamba yaliyo magumu kwa mwanadamu, Mungu wetu naye anafanya nini? Anayaweza. Haleluya. Ninakutia moyo mchana huu ya kwamba usijishughulishe na mambo ya kidunia, bali jishughulishe na maombi, maana katika maombi kila kitu kinawezekana. Haleluya. Katika maombi mambo yote yanawezekana. Katika kila maombi kila misungo zote za shetani zitafanya nini? Zitafungwa. Haleluya. So nataka nikutie moyo, the best weapon for humankind is prayer. Hallelujah. The best weapon for humankind is, hallelujah. How many times do you pray a day? That is a challenge. Unajua kuna kitu kuna watu the Islams, Waislamu. Muislamu anaweza omba karibu mara 3 kwa siku. Hallelujah. Because they know what they are doing. Hallelujah. That's why utaona mtu Muislamu akiomba kitu, ama nadanganya mchungaji? They are very rich. Reason? They do pray. Hallelujah. So when you pray unto God, God will intervene into your situations. When you pray unto God, God will hear your prayers. When you pray to God, God will change every situation. The Bible says that there is nothing impossible before God. Hallelujah. As you pray, praise the living God. As you pray, I remember the story of this man who was thrown in the tomb of the lions. Daniel or Daniel. Praise the living God. This guy, God protected him because he used to work for God, because he used to pray to God. Praise the living God. So prayers matters a lot. The Bible says that you have to pray continuously. Praise the living God. Continuously. So that as you pray, you are storing. Unaweka hayo yaani kuna gala ambalo unaweka maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mambo mengine yanaweza fanyika na yasikukute kwa sababu ya nini? Ya kuomba. Haleluya. Unapomwomba Mungu katika kila jambo, naye ataitikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Let us read another scripture.
Na maombi, maombi yanaleta amani. Maombi, maombi yanaleta amani. Maombi, yeah. Maombi, maombi. Hallelujah. So, when you pray, God will intervene into our lives. Let us read from the book of Hebrews, chapter 16, chapter 4, verse 16. The Bible says, "Let us then approach God's throne of grace with confidence, so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need." Praise the living God. Let us then approach God's throne. Praise the living God. Have you ever approached God's throne? How do you approach God's throne? Praise the living God. You should know that through prayer you will approach God's throne. And as you approach God's throne, the Bible says that we may receive mercy and grace to help us in our time of need. Kuna mtu ambaye anasikiza hii maneno? Is there somebody getting what I'm saying? Or what the Bible is saying? That when we approach God's throne of grace with confidence, is somebody here? Hallelujah. So that we may receive mercy and find grace to help us in times of need. How should we approach God's throne? Praise the living God. We approach God's throne by coming to church very early. We approach God's grace or throne with confidence by doing what God needs us to do. Hallelujah. So yafaa tufanye mambo ambayo Mungu anataka na tufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. So nataka nikwambie kwamba mchana huu tukaweze kumwomba huyu Mungu, naye atatusikia, na tunapomwomba huyu Mungu atatupa mahitaji ya mioyo yetu. Haleluya. Katika maandiko Biblia inasema ya kwamba kabla hujaomba nishasikia mahitaji yako. Kabla haujaongea nishasikia mawazo yako. Na sasa nataka nikwambie mchana huu ya kwamba maandiko yanasema Mungu wetu anatutazama, na anapotutazama anatufanyia mambo yaliyo mema, na anapotutazama anatufanyia yaliyo makubwa. Haleluya! Nataka nikutie changamoto mchana huu ya kwamba Mungu wetu si kiziwi asisikie maombi yetu. Mungu wetu si kipofu asitusikie, asituone. Mungu wetu anaishi. Haleluya! Nataka niwatabirie mchana huu ya kwamba unapomwomba Mungu kwa haki, kwa imani, Biblia inasema ya kwamba atatusikia. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba iweje mwanangu aniombe mkate nimupe jiwe? Bwana Yesu asifiwe sana. You know, prayer works with faith. Juzi ilikuwa on Thursday. My son akawa mgonjwa sana. So nikatoka job nikaingia kwa nyumba nikapata amelala tu. What I did, because of the word of God, I spoke healing upon my son. Kuamka asubuhi nikaona mtoto wangu amechangamka, hana shida yoyote, ako sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika maombi na uwe na imani, maandiko yanasema ya kwamba Sikia, Bwana Yesu asifiwe sana. Na nakumbuka incident zingine, tulikuwa tu nyumbani, so tukawa tumekaa tu vizuri. Mgeni fulani akakuja from Uganda kutembelea babu yangu who is a bishop. So vile alimtembelea hivyo, akamletea miche ya plant fulani ya nini, matunda. Tukaenda na yeye vizuri, tukapanda, tukarudi kwa nyumba. So vile tulirudi kwa nyumba, from nowhere my grandpa collapsed, akawa unconscious, hana fahamu. So what we did, I don't know what happened, but we find ourselves praying. Hallelujah. We prayed over 1 hour. Within a short period of time, akarudisha fahamu, jasho likaanza kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamweka kwa gari, wakampeleka OC, kumpeleka OC, wakasema ya kwamba hana ugonjwa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukarudi kwa nyumba, tukampigia chakula akakula. Bwana Yesu asifiwe sana. You see the power of prayer. Hallelujah. So when something happens into your life or when something happens into your family, don't look about people. Don't look about your neighbors, but pray. Praise the living God. That prayer with supplication will make God's favor, God's healing be upon your life, be upon your situation. Hallelujah. Unapomwomba Mungu naye atafanya nini? Ataitika. Bwana Yesu asifiwe sana. So mi hushindwa na watu ambao wanapatwa na majaribu, then wanaanza wasiwasi, wanaanza kupigia mama simu, napigia. Na unajua anapigia mtu ako wapi? Ako kama Meru ama ako Bungoma. Instead of praying, pray first. What comes into your mind when something has happened is prayer. Tell your neighbor prayer. Praise the living God. So you just have to pray. Na Biblia inasema ya kwamba all praying continuously all the time. Haijalishi una changamoto, haijalishi hauna changamoto, lakini Biblia inasema ya kwamba omba kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomwomba huyu Yesu, naye ataitikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye atasikia. Hallelujah. So as I wind up, I want to encourage you that so long as you are created by God, so long as you are the son of the living God. In Jeremiah, the Bible says that before you were formed in your mother's womb, I knew you. Praise the living God.
Amen.
And the Bible continues saying that he has good plans for you. So, why should you worry? Praise the living God. Why should you worry? So I just want to encourage you this morning that haijalishi ni mambo yapi ambayo umepitia. Naomba tusimame. Haijalishi ni mambo yapi ambayo umepitia. Haijalishi ni situation gani ambayo umepitia. Haijalishi ni vitu vingapi ambavyo umepoteza katika maisha. Haijalishi ni mambo yapi ambayo umesemwa katika haya maisha. Lakini nataka nikuambie mchana huu ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba niiteni nami nitaitika na nitawaonyesha mambo yaliyo makubwa. Maandiko yanaendelea kusema ya kwamba unapomwita huyu Yesu atasikia na atashuka kutenda yaliyo makubwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni jukumu lako kama Mkristo kwenda mbele za Bwana kuomba Mungu wako unayemuita kila wakati akaweze kuingilia kati katika maisha yako. Haijalishi familia inakupeleka vipi, haijalishi watoto wanakusumbua kiasi gani, haijalishi vita vingapi ambavyo unapigwa, lakini piga magoti yako, ambia Mungu wako unayemhudumia kila wakati.
Ambia Mungu, mimi ni kiumbe chako na hivi vyote ulivyonipa ni mali yako. Ninaomba sasa ukaweze kuchukua ushukani. Ninaomba sasa ukaweze kuchukua ushukani, naye Mungu wetu atakusikia. Haleluya. I just want somebody to speak to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Just twende tu mbele za Mungu, maana yeye tu ndio kila kitu katika maisha yetu. Ni yeye tu anayestahili. We are not going to sing, but I just want somebody to speak to God. I just want somebody to dedicate his duty, his things to God. Nataka tu mtu akaweze kwenda mbele za Mungu, akaambie Mungu ni yeye anayestahili, akaambie Mungu ni yeye tu anayetosha, akaambie Mungu akaweze kumsaidia, akaweze kutuokoa katika haya majanga, akaweze kutusafisha, akaweze kutuokoa. Huu ni wakati wa kuzungumza na Mungu. Huu ni wakati wa kwenda mbele za Mungu. Take somebody pray to God. Weka biashara yako mbele za Mungu, weka kazi yako mbele za Mungu, maana kuna wale watu ambao hawafurahii, kuna wale watu ambao hawafurahii vile unavyoenenda. Rabaseka ya ramama sotorerebosaya rikaya ramasotorerebosaya ribosikachaya ramasetererebosikaya. Oh Jesus, we worship you, my God. There is none who is like you, Jesus. You are worthy of all the praise. We adore you, mighty man of war. We glorify your name, my Father. We glorify your name, oh Jesus. We honor your name, my God. We honor your name, Jesus. You deserve it, oh my God. We dedicate our issues before you. We dedicate our issues before you. That God, you may intervene. That God, you may intervene, my Father. There is none who is like you, Jesus. Oh, Rika Yaramaseterebosia, Ramaya Kataya Ramaseterebosaya, Ramasetaya Ramasekataya, Ramaseterebosaya, Ramasetere, Rikataya Ramaseterebosaya, Ramasetaya Ramasekataya Rebosaya. Oh Jesus, may your Holy Ghost intervene into lives. May your Holy Ghost stay into our lives, even God in our businesses. My Father, may you, O King of Glory, walk over it in the name of Jesus. In our situation, my God, may you solve our problems, because you say that, Father, whenever we call upon your name, you answer us, oh God. Before we talk anything, God, you already knew, oh my Father. Thank you, Jesus, because you are worthy. Thank you, God, because there is none who is like you. We adore you, my Father. We glorify you, my God. You are worthy of all the praise.
Jesus, you are worthy, my Father. You are worthy, oh God. Thank you, Jesus. Ramasetererebosikaya ramasai. Ramamasikaya ramasetererebosa. Rikaya ramamasete yarakakata. Ramamasete yakaya ramasete. Ramamashekaya ramasetererebo. Rikaya ramamasete. Holy Elohim, you are worthy of all the praise. Elohim is your name. El Shaddai is your name. My God, there is none who is like you, God. Oh, Jesus, you say that when we call upon your name, you answer us, oh God. Thank you, Jesus.
Naomba niombe na mtu mchana huu.
Naomba niombe na mtu mchana huu. There is the Holy Spirit here. Kuna nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa. Haijalishi ni mangapi ambayo umepitia katika familia. Haijalishi ni mangapi ambayo umepitia katika biashara yako. Haijalishi ni mangapi ambayo umepitia katika watoto wako. Lakini nakwambia Mungu yupo. Mungu yupo na anatenda kazi yake. Naomba tukaweze kuinua mkono wako. Just raise your hand. Ramasika ya Ramas. Elohim. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Ramasika ya Ramasetererebosaya. Rika ya Ramasetererebosikaya. Ramasetererebosaya masekaya. Ayakaramasetererebosia. Ramamazekete yaramasete. Ramamayakatayarabasetererebosia. The Holy Ghost is here. Oh, Jesus. Holy Ghost, do your work. Jesus. Holy Ghost, touch somebody now. Holy Ghost, rain on somebody now. Holy Ghost, Jesus. In the mighty name of Jesus Christ, we believe as we pray. Shout a big amen. More than that. Bigger than that. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Mungu wa amani abariki sana. Muwe na wiki la baraka. Muwe na wiki la baraka. Muwe na wiki la mafanikio. Wacha mtu mmoja akaweze kupata kazi wiki ambalo linaanza kesho. Wacha mtu mmoja akaweze kupata uponyaji wiki ambalo linaanza kesho. Wacha mmoja akaweze kupata ufanisi katika maisha yake wiki linaloanza kesho. If you believe, say, shout a big amen.
Thank you. Hallelujah. Just keep quiet and clap, clap. Amen. Thank you. Amen. Amen. Now, perhaps here, people who are going to watch this sermon, just been about prayer. There is power in prayer. Prayer moves mountains. So whenever you feel that you are down or there is something in your life, don't go somewhere, don't look somewhere, but raise your eyes unto God and pray. And God will answer your prayers. Perhaps you are there, you are not born again, and you are saying that I want to give my life unto Jesus Christ, so that Christ can find a room in your heart. I want to pray with you. Say, Lord Jesus, this afternoon, I accept you, Lord Jesus, as my Lord and Savior. For a long time, I have suffered manipulated by the devil. But from today, I divorce the devil and all his works. Satan, I don't belong to you. But now I'm a child of God. Thank you, Jesus, for forgiving my sins. From today, I'm born again. Thank you, Jesus. Let me just pray.
Father, in the name of Jesus, I want to thank you because of every person who has listened to this message and that one has given his or her life unto Jesus Christ, the Lord and Savior. Father, may you strengthen him. May you empower that person. Stretch your hand upon him, O God. And I cover him or her with your protection. From today, let him walk a victorious life because he's born again. Father, we thank you. In Jesus' mighty name we pray. Someone say amen. Perhaps you are around Kiserian. We are near Slaughterhouse. Maybe you want to talk to us. There are numbers down there for a pastor. Just call those numbers and we shall attend to you. And I know the Lord will have to bless you. I say God bless you the entire week. Shalom, shalom. May the Lord and I may bless you abundantly and enlarge your territories in Jesus' name. Someone shout amen. Bye bye. Amen.